St. Kizito Mukhweya Primary School in Kabuchai constituency in Bungoma County, led by head teacher Morris Wanyonyi, held a prayer meeting for the grade 6 candidates along with a graduation ceremony for the kindergarten students. Our reporter Emmanuel Juma provides more insight to that story.
At St. Kizito Mukhweya Primary School in Kabuchai constituency, Bungoma County, students and parents gathered for a prayer day for the candidates sitting for the national exams. The event also included a celebration for kindergarten learners preparing to enter first grade, and the service was led by Father Kizito from the Catholic Church.
Bariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.
The school's deputy head teacher Maureen Simiyu praised the school committee, parents and students for their efforts to ensuring success in the school.
Letu la muhimu kwanza ni kuwashukuru the stakeholders, starting from the sponsor, the church. Tunaenda kwa administration, our head teacher plus the education office from Chwele, pamoja na wazazi wetu na wanafunzi. Tunawashukuru kwa kazi ambayo wanafanya na tunaomba ya kuwa waendelee kushirikiana na sisi katika kuendelesha shule yetu ya Mukhweya.
She also called for continued cooperation between the school committee, parents and teachers.
Tunaomba stakeholders ambao wana support the school watusaidie. Tukiangalia shule yetu tuna mahitaji mengi sana. Tunaomba kama kuna sponsor ambaye anaweza tusaidia vile mwalimu mkuu amesema, ajitokeze na tusaidie na tutashukuru sana.
The head teacher Morris Wanyonyi expressed his gratitude to the parents who took time to attend the event, stating that the school is fully prepared for the upcoming exams.
Nataka kuwashukuru wazazi ambao wamekuja kwa wingi na kuweza kupata misa ambaye imeendeshwa na Father Kizito wa parokia ya Mukhweya. Kama shule nataka kusema kwamba wanafunzi hawa tumeweza kuwatayarisha katika njia ambayo inafaa. Wanajua ile mtihani wanaenda kufanya wataweza kufanya vizuri sana, sababu walimu walijitolea kwa kazi hii, na tukiangalia mtihani ambao wamefanya, wamekuwa wakifanya vizuri, na niko na uhakika kwamba matokeo ikitoka watafanya vizuri.
He also congratulated the kindergarten learners moving on to the first grade next year and urged parents to bring their children to school in large numbers next year.
Pia nataka kuomba wazazi ambao mko hapa kwamba mwaka ikianza mlete watoto wote wakuja hapa, kwa sababu hawa watoto katika shule hii ni shule ambayo iko na mazingira mzuri, walimu wanafanya kazi kwa bidii, na hata walimu wa chekechea ambao nashukuru serikali ya kaunti imetupa walimu watatu, ingawaje population ni kubwa, nahitaji mwalimu mwingine ikiwezekana mwaka ujao tuongezewe.
Parents attending the event, led by Jacqueline Muhwana, commended the teachers for their hard work and called on leaders to step forward and assist in the construction of classrooms and improvement of the school's environment.
Ningependa kushukuru walimu kwa kazi yao njema ambayo wamepambana na watoto, na ninaomba ya kwamba viongozi wetu watukumbuke katika shule hii ili waweze kutusaidia tutengeneze madarasa yetu iwe safi ili watoto wetu waweze kukaa na wasome vizuri, kwa maana nimeona darasa moja wameweka hapo tiles na imependeza sana. Ninashukuru sana mwalimu mkuu kwa hiyo kazi.
And the village elder James Chenane advised the students to avoid drugs and abuse and loitering in the streets, warning that they would face legal consequences if they do so.
Wanafunzi wetu wako na long holiday kwa sababu kutoka mwezi wa Novemba hadi January. Kwa hivyo nawahimiza kama village elder tuzingatie watoto wetu wasirandarande, wakae nyumbani na pia wasaidie wazazi.
The candidates appreciated the teachers and parents, promising to excel in the national exams.
Ningependa kuwashukuru wazazi, walimu wote kuja kwa sherehe hii. Pia ningependa kuwashukuru walimu kwa kutufunza.
Na kutufanyia yote. Ningependa kuambia kwamba tutapita mtihani na vile tutapita tunaomba mtuombe.
Nataka kushukuru shule letu kwa sababu limetutoa mbali na sasa tumejua kusoma na tunaenda kufanya mtihani wetu wa kitaifa. Naomba watuombee sisi ili tuweze kupita mtihani huu.
And reporting for Tandao TV, I'm Emmanuel Juma.